Na nderemo zilishamiri katika shule ya upili ya wasichana ya St. Teresa's Bikeke, kaunti ya Trans Nzoia, katika hafla ya kuwatuza wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka uliopita. Akizungumza katika hafla hiyo, mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Eva Wendi alisifia ushirikiano na utendakazi wa wafanyikazi wa shule hiyo, jambo ambalo anadai limesaidia shule hiyo kupiga hatua kubwa kimasomo na hata kimaendeleo.
To tell you, this is a very unique school. There's a lot of team spirit. This is the first school that I've been to where the non-teaching attend parade. You'll also find them on Sunday in church for Mass. So I really appreciate their awesome cooperation. They make systems run in the school out of their dedication.
Aidha, aliwataka wazazi kutokuwa na hofu kwani wanao wako kwenye mikono mizuri, huku akisema kwamba ushirikiano na utendakazi wa walimu ni mwema, kwani kwa wakati mwingine walimu hujitolea kuamka mapema alfajiri ili kuhakikisha kwamba wanao wanaamka kwa masomo ya ziada.
To tell you, parents, I'd like to show you that your daughters are in the right school. We have a very committed staff. Some teachers are in school as early as 5 a.m. They leave school, oh, 4. Oh, the girls are correcting me, 4 a.m. You can imagine.
Upande wake, waziri wa utumishi wa umma katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia Bi Susan Murumba alisifia matokeo mazuri ambayo shule hiyo imekuwa ikisajili, huku akiwataka wanafunzi wa shule hiyo kudumisha nidhamu, kwani ni kutokana na nidhamu ndipo matokeo mazuri husajiliwa.
Na leo ninataka kuwapa maono ya kwamba shule hii itakuwa national school. Already they qualify to be a national school, isn't it? They are competing closely with St. Bridget's, and I'm really, really proud of the school. Wasichana, ningependa kusema jambo moja na niwakumbushe ya kwamba hayawi hayawi. There is time for everything. Yes. And when that time comes, you will rejoice.
Akizungumza alipokuwa akizindua madarasa mapya na kuikabidhi shule hiyo hundi ya shilingi milioni 2, mbunge wa Kiminini Daktari Chris Wamalwa aliwataka wanafunzi wa shule hiyo kudumisha nidhamu kwa walimu na wazazi, huku pia akiwataka kuwa waombezi na kutia bidii masomoni, jambo ambalo anasema litawasaidia pakubwa kwa masomo yao.
Ya juu. Sawa sawa. Hiyo ni kuonyesha ya kwamba watoto wengi wenye wako hapa wanatoka within the constituency. I know majority of you come from poor families. But I want to tell you this. Mimi nilisomea kule Friends School Kamusinga, hata sikumaliza kulipa karo. Nilipata kazi, salary yangu ya kwanza ndio nikaenda nikamaliza nini? Nikalipa school fees. What I want to tell you, you girls who are here, some of you come from humble background. And what I want to tell you this today is you must work hard in school. Do not disappoint these parents of yours. Wengine wamejinyima, wanakula sukuma wiki kila siku kwa sababu ya nyinyi. Wanakunywa chai ya mng'aro, eh? Chai mkavu. Mnajua mkavu? Mnajua chai mkavu? Mkavu ile hakuna sukari. Kwa sababu wanataka nyinyi msome. I don't want you to disappoint these wonderful parents. You must work hard ili muende university upate kazi mzuri ili hao wazazi vile vile washerekee.
Aidha, Wamalwa alimtaka mwalimu mkuu wa shule hiyo Bi Eva Wendi kuhakikisha kwamba ushirikiano baina ya walimu, wazazi pamoja na wanafunzi wa shule hiyo unadumishwa ili kuhakikisha kwamba shule hiyo inaendelea kung'aa katika kusajili matokeo mema katika kaunti ya Trans Nzoia.
I've no doubt you're going to fit into the shoes. Na mimi nakuomba ukifanya kazi hapa, you embrace teamwork. Work as a team with your colleague teachers here, with the students, with the parents and the local leadership here. And I can assure you with teamwork, this school is going to go to greater heights of prosperity. I want to congratulate this school for the good work that you've been doing. You are a young school, but you've reached very far. And you've gone far because of your hard work. Mjipigie makofi jameni. I want to thank the teaching fraternity. I know very well you have a shortage of teachers here.
But you've gone beyond to ensure St. Teresa's Girls has been shining the way it has.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa wazazi katika kaunti ya Trans Nzoia Wellington Waliaula alitumia fursa hiyo kuwaonya wanaume ambao wanawahadaa wasichana wa shule kimapenzi kwamba chuma chao ki motoni.
Jambo la mwisho na la muhimu sana, principal alisimama hapa akasema kwamba kuna watu ambao wanacheza na wasichana wetu. Unaona hii suti, hata kama ninakaa namna gani, hii suti msichana ndiye alininunulia mimi. Tuko naelewana? Hii mambo kama umekosa kitu cha kufanya, wewe unaenda tafuta msichana ya mtu ambaye amekuja St. Teresa Bikeke, wewe unamdunga mimba. My friend, I'm telling you today, wacha hiyo tabia. Wacha hiyo tabia kabisa. Na kama kuna mtu kama huyo miongoni mwenu, huyo mtu hatakani kuishi na wanadamu, sababu you invest so much in these girls, na wewe unataka kuja kupollute. Mwisho.
Hafla hii inajiri wiki moja tu kabla ya likizo ya mwezi Agosti, huku mtaala mpya wa umilisi CBC ukiendelea kutekelezwa kote nchini. Kutoka shule ya wasichana ya Bikeke, eneo bunge la Kiminini katika kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni George Etyang.
Tusitiri na balaa, mabaya yasitufike. Magaidi si shujaa, wanajidai makeke. Tusitiri na balaa, mabaya yasitufike. Mbele yako hamna shujaa,